Mwijaku amempa tahadhari mwanamuziki Juma JUX kwamba familia ambayo ameioa ni familia ambayo inapenda sana sherehe, inapenda sana heka heka. Of course jana ilikuwa ni 40 ya mtoto wa JUX na Priscilla anayefahamika kwa jina la Arkim. Of course huu ni utaratibu ambao umekuwa ukifanyika kwa familia za Kiafrika, ni mila na tamaduni. Sasa Mwijaku ni kama vile naona hii familia imekuwa inapenda sana heka heka. Mara leo wafanye hiki, mara wafanye kile, wafanye nini. Of course hata kwenye ndoa yao sherehe zilikuwa nyingi sana, zilifanyika zaidi ya sherehe tatu zilifanyika katika kuelekea katika zile sherehe za baada ya kufunga ndoa. So ni kitu ambacho Mwijaku anasema kwamba hii familia imekuwa ni familia ambayo inapenda heka heka sana, inapenda sana sherehe, na sherehe hazifanyiki bure, zinatumia pesa. So amemwambia JUX awe makini sana. Lakini pia Mwijaku anashangaa kuona rafiki wa JUX Diamondplatnumz anashindwa kumpa ushauri JUX katika lifestyle hii ambayo sasa hivi anaishi, kwa sababu JUX nature yake tunamfahamu ni mtu ambaye alikuwa hana heka heka, umkuti na mastori haya au kuwa na masherehe fulani, tashtiti fulani. JUX sio mtu wa hivi, lakini since amekuwa kwenye mahusiano na Priscilla mambo yamebadilika kidogo. Of course sometimes kufanya vitu kwa ajili ya mke wako si mbaya, lakini kwa sherehe mfano iliyofanyika jana, ile hafla iliyofanyika jana si mbaya, kwa sababu ni kitu ambacho kinafanyika kwa familia za Kiafrika. Hata mimi mwenyewe nilifanyiwa, hata Mwijaku sajabu pia alifanyiwa. Inawezekana isifanyiwe kwa ukubwa sana, lakini lazima watafanya kitu kama familia wakati wanakutoa katika siku 40 baada ya kuzaliwa. Sasa Mwijaku ameandika ujumbe huu hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. JUX anapaswa kuwa makini sana na hii familia aliyooa, inapenda sana sherehe. Sisi kama Watanzania lazima tumkumbushe ndugu yetu, na Mwambino anajiandaa kufurahia anguko la Juma. Why? Yani ni kama vile anasema kwamba Diamond hapa sasa ni kama vile mtu ambaye anafahamu nini ambacho kitaenda kutokea kwenye maisha ya JUX huko baadaye, kwa sababu unaposema sherehe zinapokuwa nyingi basi pesa nayo inatumika. Nimekumbuka moja kati ya skendo ambayo ilikuwa inazungumzwa sana kwenye social media ni issue nzima ya JUX kutumia zaidi ya milioni 500 ambayo alidaiwa kukopa ili kuweza kufanya zile sherehe zote ambazo zilifanyika katika kipindi cha ndoa yake. So ni hivyo Mwijaku kaamua kumkumbusha JUX kwamba kuwa makini na hii familia, familia ambayo inapenda sana sherehe. Sherehe zinatumia pesa, utafilisika. Drop comment yako hapa chini. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Silent Ocean, Simba wa Bahari, lakini pia bila kuwasahau Ujenzi Point. Kama unahitaji bidhaa mbalimbali za ujenzi utazipata Ujenzi Point. Hawa watu bwana wenyewe wanakupa nafasi ya kukutanisha na viwanda. Kama tiles, unahitaji tiles mfano katika hatua za ujenzi, unaweza kuzipata kwa bei ya chini sana, kwa sababu wao wanakupa connection direct kupitia magodown na viwanda mbalimbali. Ukienda let's say kama kwenye maduka tiles unakuta inauzwa 45,000, lakini kupitia wao unaweza kauziwa tiles hata kwa shilingi 38,000, 35,000. Tiles ile ile, sio kwamba quality tofauti, ni ile ile, ila kwa sababu wao wapo na partnership na wazalishaji kutoka viwandani moja kwa moja wa hizi bidhaa za ujenzi. Bye bye.